Na katika habari zingine, wahudumu wa sekta ya bodaboda katika kaunti ya Mombasa wamehimizwa kujisajili kama wahudumu rasmi katika sekta hiyo ili kumaliza visa vya utovu wa usalama vinavyohusishwa na bodaboda. Akiongea kwenye hafla ya kuapisha viongozi wapya wa bodaboda waliochaguliwa, mwaniaji wa ugavana kaunti ya Mombasa Mkala Chitavi amesema sekta hiyo ni muhimu katika kukuza uchumi wa taifa la Kenya. Ridhiwani Juma na taarifa hii kwa upeo.
Hiyo ni timu ya Kisauni, bado wanazidi
Ni kwenye hafla ya kuapisha BODI MPYA YA BODA BODA kaunti ya Mombasa, bodi iliyochaguliwa hivi majuzi. Bodi hiyo inayoongozwa na mwenyekiti Samuel Ogutu itahudumu kwa muda wa miaka 5 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika.
Perform my function in the office of Mombasa County Executive Chairman under the Boda Boda Safety Association of Kenya, Mombasa County, and do justice to all in accordance with the association's constitution as bylaws established and the laws of Kenya.
Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kaunti ya Mombasa pamoja na wadau katika sekta ya bodaboda. Miongoni mwa masuala yaliyopewa kipaumbele ni kuhusiana na usajili wa bodaboda ili kuweza kupata nambari maalum itakayosaidia kumtambua bodaboda katika jitihada za kupambana na visa vya utovu wa usalama vinavyohusishwa na sekta hiyo.
Iko changamoto, na hii ndio Mombasa County tumekuja na kitu inaitwa notification ama registration number ya bodaboda riders. Kila pikipiki iwe ni ya Nyali iwe ni ya Kisauni ina identification number pale nyuma ambayo inaonyesha huyu mtu ni bodaboda halali. Na hii tunahimiza mabodaboda wote within Mombasa County wawe wataiweka, na hata mheshimiwa kama hata ni mheshimiwa atakuwa anajua huyu ni wa Kisauni, huyu ni wa Nyali, huyu ni wa Changamwe. Hiyo ndio itatusaidia katika usalama. Although saa hii ningehimiza vitengo vya usalama tutazidi kushirikiana kwa sababu uhalifu umeanza kuingia, kwa sababu wengine wanatumia motorbikes kufanya uhalifu na wao si mabodaboda.
Hata hivyo, suala la mikopo ya kununua pikipiki imekuwa kero baada ya riba wanaotoa kuwa ya kiwango cha juu, swala ambalo mgombea wa ugavana Mkala Chitavi ameahidi kuweka mikakati maalum kuweza kupunguza riba za mikopo kwa wanabodaboda.
Kilio chao kikubwa kama vile tulivyosema ni mikopo. Bodaboda kilio chao kingine kikubwa ni kunyanyaswa. So tumesema tuweke mikakati ambayo wakipata mikopo inakuja kwa njia ambayo ile riba iko pale haiko juu sana. Kwa wakati huo wanalalamika iko juu. Pikipiki ya 70,000 watajikuta wamelipa 200,000 baada ya kuilipia, ambayo hiyo ni juu sana. Ukifanya asilimia hiyo inakuja upande wa juu sana.
Kwa sasa wanaimani na bodi hii mpya iliyochaguliwa, huku wakiahidiwa mafunzo maalum baada ya kugundulika kuwa bodaboda wengi wanakosa leseni na mafunzo ya uendeshaji pikipiki, swala ambalo limesababisha ajali kwa wingi.
Ameleta kitengo cha NYS na NTSA kufanya trainings za bodaboda all over the country. Na hii tunashukuru, tumeanza registration tulifanya ya majina, na hivi saa hii hiyo ndo tunangoja. Na ili bodaboda watakuwa wanafanyiwa trainings katika ofisi za chief ambao ni karibu kabisa, ama ofisi ya DO ama ofisi ya DC. Kwa hivyo katika hiyo tunashukuru kuwa saa hii kama kuna mwanasiasa ataingilia kati atusaidie, hiyo well and good, tunashukuru. Lakini hiyo ndio mpangilio ya kiserikali ama ya chairman wetu ambaye ametupangia kila bodaboda ni lazima aende training ya driving ya motorbike.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridhiwani Juma.
Pigia serikali kuu makofi bwana.